Kuna miradi inayojengwa kwa fedha za ndani, maanake fedha zinazopatikana na vyanzo vya manispaa. Kuna miradi inayojengwa kwa pesa zinazotoka serikali kuu kuja manispaa. Kuna miradi inayojengwa kwa ufadhili. Kuna miradi inayojengwa kwa kusimamiwa na wizara moja kwa moja, na kuna miradi ambayo inajengwa kama miradi mikakati ambayo ulielekeza wewe. Mheshimiwa Rais, miradi yote hii tumeingiza kwenye mfumo na sio muda mrefu utaweza kuona mradi popote pale ulipo kwa kila hatua, kwa kila siku, ili kuondoa ucheleweshwaji na kutokumtambua nani anatukwamisha katika utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Rais, jambo la pili mbunge ameshalisema, lakini niongezee tu kwamba katika wilaya hii, eneo hili la Ukonga, changamoto kubwa ziko tatu: umeme, barabara na baadhi ya maeneo maji. Lakini kwa sababu kazi kubwa inafanywa na wewe umeshanielekeza ya kwamba uhakikishe bajeti ya 2020-2021 katika RCC nisimamie kuhakikisha kwamba barabara nyingi zaidi zinajengwa katika wilaya ya Ilala, hususan katika jimbo la Ukonga, na wanaukonga kupata maji pamoja na umeme. Naomba kuhakikisha mbele yako Mheshimiwa Rais na mbele ya wananchi wa jimbo hili la Ukonga na wilaya ya Ukonga ya kwamba nitaisimamia kuhakikisha kwamba wanapata huduma hizo stahiki kwa wakati. Nafahamu ziko changamoto ikiwa mojawapo ya udongo ulioko kwenye haya maeneo. Hata tukipitisha barabara ya ujenzi wa barabara ya vumbi inakaa muda mrefu kwa sababu ya mazingira yake, lakini wataalamu wa TANROADS pamoja na TARURA wamejipanga kuhakikisha kwamba tunapata kitu kizuri kitakachoweza kudumu kwa muda mrefu. La mwisho Mheshimiwa Rais, ni swala zima la amani katika mkoa wetu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mkoa unaenda vizuri, mkoa umetulia, mkoa una amani ya kutosha, na amani inazidi kuongezeka zaidi baada ya matokeo ya jana ya Yanga kupata 3-1 kule Singida. Kwa Mheshimiwa Rais, ufahamu tu ya kwamba mambo haya pia yanaongeza utulivu katika mkoa wetu. Lakini zaidi ya yote, kijana wako amesajiliwa kwenye timu kubwa ambaye ni kapteni wa timu yetu ya taifa, Bwana Samatta. Sasa hivi anapeperusha bendera ya Tanzania katika dunia nyingine, na kwa kweli ni heshima kwa taifa letu, ni heshima kwa Samatta mwenyewe na familia yake, lakini kubwa kuliko ni heshima kwako Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni matumaini yetu huko mbele ya safari, iko siku timu hiyo itatua tena katika dimba la Mkapa kuchuana na timu yetu moja bingwa, afu tunawachukua tunawapeleka kwenye mbuga za wanyama wakajionee ufahari na utajiri wa taifa letu, ili wanapocheza kwenye ligi kuu huko kwenye maligi yao waweze kutangaza pia Tanzania. Mheshimiwa Rais, karibu sana na asante kwa kutupa nafasi ya kuendelea kuwa watumishi wako.